Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee, mtaalamu wa kufungua pasi za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania, kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, nafikia mgonjwa ama mgonjwa amefika ofisini kwangu. Sifa maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiseke na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti na yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Usikose kupata mafuta yangu ya An-Nuru, usikose kupata mafuta yangu ya mimea, mafuta yangu ya kuondoa mashetani na kadhalika. Tuandae dawa kitaalamu, tuepuke sana dawa za kununua. Elimu ya tiba, kazi ya tiba ni ngumu sana sana. Kila maradhi yana password. Usifanye jambo lolote bila kupima. Jua kila maradhi, jua kila jambo lina password zake. Na password ndugu zangu haziandikwi, password ndugu zangu hazichorwi, password hazidumbukizwi kwenye sufuria. Sijui ah. Password ni kitu kipo kichwani kwa mtu. Mfano namba za siri za mtu za benki. Nakupa tu mfano huo. Ili utoe pesa ni wewe mwenyewe ndio utaenda kutoa. Kwa hiyo haiandiki kwamba tutaiandika utaweka hadharani. Lazima tuwafundishe mjue password. Mtu akisema password haiwekwi hadharani, sio kweli, ni uongo. Ni siri za tiba ili mtu afanikiwe. Ukisikia siri ya tiba mtu afanikiwe ndio password. Inshallah sisi tumesoma na wazee wetu tumepewa hizo kwa Mwenyezi Mungu, kwa Allah alizotujalia. Nataka nikupe njia moja ya kuondoa mabalaa, manuksi na kadhalika. Unajua mambo mengi sana yanazungukwa na manuksi, mabalaa, mikosi, watu wafanikiwe. Ni njia rahisi sana hii, nzuri, lakini ni kitaalamu. Ni rahisi lakini ni nzuri, ufanye kitaalamu. Inshallah, pima kwanza, pima kabla kuendea jambo la aina yoyote. Sasa chukua matembele. Matembele ni yale wanapika kina mama wanauza matembele. Sio malando. Kuna malando na matembele. Sasa uchukua matembele, kisha chukua ukoka. Yapo majani yale yanapandwa kwenye fensi yanatambaa hivi chini, ukoka. Kisha unachukua kamba za mlangamia. Vyote hivi utavitwanga pamoja. Ukishatwanga utaanika, hakikisha wewe kwenye jua, kwa sababu huwa vina asili ya kuzaa maji. Baada ya kutwanga vile vitu vitatu, utaanika juani upate unga. Ukishapata unga wake, huo unga utaufunga kwenye kitambaa cheupe, utakwenda kuzika njia panda siku 3 kabla ya kutumia. Wakati umefunga mle kwenye kitambaa cheupe, chukua na pemba nyeupe 7 weka mle. Chukua na pesa za sarafu nyeupe weka mle, ndo nenda kazike. Baada ya hapo utaenda kutoa dawa yako. Baada ya siku 3 utakuwa unakoga na kupiga mfuke. Hiyo dawa ni nzuri sana. Wakati tena unakoga, utakuwa unachukua pemba nyeupe unaweka mle, pemba nyeupe unavungulia mle kwenye dawa. Wakati unakoga unachukua na pesa tena za sarafu nyeupe, zile zingine usizitoi wakati umeweka kule, zitakaa humo wakati dawa inakaa hivyo, kwa sababu hiyo dawa inatakiwa ikae na hivyo vitu. Ukitaka sasa tena kutumia kwenye chombo chako kizuri, unaweka tena sarafu moja nyeupe na pemba nyeupe, unaweka kama unga mle, halafu unakoga kwenye jua. Iwe kwenye jua, unakoga kwenye jua tu kutwa mara moja. Dawa nzuri sana, utapendwa, mambo yatafunguka, vitu vitaenda vizuri kabisa. Inshallah. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Ndugu zangu, nawapa masomo ambayo fanya, alafu utaleta majibu hapa. Fanya dawa hii kama iwe kama mazoea yako, alafu utaona faida yake ilivyokuwa kubwa. Alhamdulillah.